Jim Jim Jim. Bibi.
Baba Karobo.
Baba, nini kimekukuta babangu?
Ni sumu ya panya bibi. Inaondoka hiyo. Panda tuondoke, panda tuondoke. Bibi.
Makosa makubwa Mama Karobo amefanya. Dawa aliyoiweka imemdhuru mtu mwingine kabisa ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu. Kumbuka Mama Karobo aliweka kwenye geti dawa ili mdoli atakapopita asubuhi ile na mapema, basi akipita aweze kuwa kichaa. Lakini bahati mbaya Baba Karobo ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuweza kupita pale njiani, kitu ambacho kimepelekea Baba Karobo aweze kupatwa na madhara ya kuweza kuwa kichaa. Sasa je, itakuwaje kama endapo nyumba hiyo itakuwa na CCTV kamera? Basi watajua mapema kabisa changamoto ni nini. Lakini yote hayo nitakufahamisha, kikubwa niweze kualika hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia hii, hasa ukijifunza vitu vingi juu ya kile kinachoendelea, hasa namna ambavyo mke, jinsi ambavyo mke anakuwa na roho mbaya, lakini bado una date na mtu mnaachana, lakini bado anakufuatilia kwenye maisha yako, sababu tu aidha mna mtoto, lakini mtoto mwenyewe anakuwa hapendezwi na kile kinachoendelea. Ndio maana anajuta kwamba huyu mama vipi, huyu mama mbona yuko tofauti, mbona ni wa tofauti sana, tofauti na wengine, kama vile mama yake na Joani. Anajaribu kutafakari na kujiuliza maswali mengi. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukijifunza vitu vingi sana, basi nikualike na nikwambie tu kwamba karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, tukizungumzia mambo kadhaa, hasa engo tofauti kwa tofauti, tukijaribu kujadili vitu vingi kweli kweli, hasa lengo zima ikiwa kuweza kufahamishana, pia kuweza kujifunza kwamba je, kupitia tamthilia hii, kupitia tukio hili, ni kipi ambacho unajifunza kwa upande wako. Hiyo ndio lengo zima la kuweza kukumbushana. Kumbuka lengo la tamthilia hizi ni kuweza kutoa burudani, lakini mafundisho makubwa katika jamii, hususa kuweza kuangazia juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Basi kama umekuwa ukikubaliana na mimi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba karibu na hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia tamthilia hii na kuikubali sana zaidi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha nikualike, kama kweli umebonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati, kisha niweze kualika na kukuambia tu kwamba karibu kuweza kunisikiliza, hasa maneno yangu mafupi, lakini pia na kuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwamba je, kitu kilichofanyika kwa upande wako unakionaje? Kwa kuendelea zaidi, ningependa tusizungumzie hilo swala la Baba Karobo, lakini tuliweke mwishoni kabisa, ambapo nitakujuza ni nini kitakachofanyika, watafanyaje ili kusudi kuweza kumpata huyu Mama Karobo na kuweza kujua aliyesababisha hayo yote, kwa sababu Mama Karobo itabidi aje kuona je, dawa imefanya kazi. Cha ajabu anakuja kukuta dawa imefanya kazi kwa mtu mwingine. Kabla sijaongea maneno mengi, tuje katika tukio zima ambalo limeweza kujitokeza. Tukio lenyewe lilikuwa ni tukio la mzee mzima, Mr. Kiongozi huyu Lufa. Lufa ni miongoni mwa watu ambao haamini kile kilichotokea kwamba amempa ujauzito huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Kizibo. Kumbuka Kizibo ni mtu ambaye kiukweli ama hakika nafasi yake anayoicheza pia anawakilisha wadada fulani hivi ambao kiukweli wapo wadada hawa ambao ukimuoa kweli inabidi uweze kuwa makini. Yeye hakubali kabisa kuweza kuwa chini, kukubaliana na yote. Kumbuka nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unatazama video hii umeolewa, ili kusudi uweze kudumu kwenye ndoa yako, basi hakikisha kuna wakati inabidi uwe mpole na mnyenyekevu ili kusudi mambo yaweze kwenda poa. Lakini kila kitu kikijaji na nini na nini inakuwa vigumu sana, kwa sababu kuna muda inabidi mwanaume ateki nafasi yake. Kuna makosa ambayo mwanaume ukimkuta anayafanya, basi inakuwa ni unaacha tu. Ni kwa mfano, mtoto akiwa nyumbani akavunja kikombe cha chai, basi unaweza ukamfokea sana, ukamwambia bana vunja, ataleta baba yako vingine. Lakini kuna muda wewe unaweza kutokea bahati mbaya ukadondosha tu ukavunja. Je, inakuwa ni vipi? Kumbuka swala la kuvunja ni bahati mbaya. Kwa hivyo huu mfano ndio upo kwenye masuala ya ndoa, inabidi mtu mmoja aweze kuwa mpole muda uweze kupita. Hasa hasa ukimfanya mwanaume akiwa mpole zaidi, basi anaweza kukosa confidence na ujasiri, hasa katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika familia. Kwa hivyo hicho ndicho kitu cha kujifunza. Ndio maana unachokiona hapa, huyu Mr. Lufa anaogopa hicho kitu, kashagundua huyu mwanamke ni kiboko, au kumweka ndani ni noma. Ndio maana hataki kukubali kabisa kwamba hiyo mimba ni ya kwake. Lakini mbaya zaidi huyu mwanamke naye anang'ang'ania sana. Ndio maana nasema Hataki kutoka hapo. Je, itakuwaje? Haya maisha yatakuwaje? Kwa sababu hadi hivi sasa kila kitu kimeshawekwa wazi, kinafahamika kwamba Mr. Lufa ameshampa mimba na nini, kila kitu kipo sawa. Ndio maana mambo yapo nje nje, hapo inabakia ni aibu tu. Hapa Mr. Lufa alijichanganya sana. Una kipi cha kuweza kumshauri afanyeje? Basi lakini tukio zima lingine ambalo tunaweza tukalizungumzia ni la Mr. Madevu. Kumbuka Mr. Madevu yeye ana mpango aweze kumpata huyu ambaye ni Mdoli. Je, mpango wake utakamilika? Kumbuka Mdoli anawindwa na Mama Karobo. Mama Karobo anataka aweze kumpoteza kabisa Mdoli ili kusudi aweze kuishi katika ule mjengo. Lakini kumbuka huyu mwamba ambaye ni Mr. Madevu na yeye anatamani sana aweze kumpata huyu binti ambaye ni Mdoli kwa sababu anamuona ni mrembo sana. Je, atafanikiwa? Kumbuka hili itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Mdoli kwa sababu kumbuka ile siku wamekuja na wameshakwisha kudeti na huyu. Kwa hivyo atagundua huu ni kama mpango wa yeye kuweza kuchukuliwa, kwa sababu hadi sasa majaribu ni mengi kweli kweli, kuja kutazama mambo ni mengi kweli kweli yanayoendelea. Ama hakika ya, ni moja kati ya kitu ambacho tutamani tuweze kujua ni kipi ambacho kitakachojiri. Lakini kwambie tu kwamba Mr. Madevu atamtafuta, kumbuka na mshikaji wake ni mganga, kwa hivyo atatumia kila mbinu kuweza kuhakikisha anampata huyu mtoto. Basi yote hayo naomba niweze kukualika uweze kunisikiliza. Tukio kubwa zaidi ambalo lipo na ambalo linaniweka hapa, ambalo linanipa nafasi mimi tuweze kuzungumza pia, ukiachana lile la Lemi kuweza kuaga na kuweza kuondoka, katika hatua itakayofuata ataweza kufika kitu ambacho kitafanya washangae sana. Lakini ukweli wote utakuwa wazi kwamba huyu kiongozi ambaye ni mwamba mwenyewe ambaye ni Kizito ndio alisababisha hayo yote. Kwa hivyo ukweli utawaka wazi. Lakini kubwa zaidi kuliko tuzungumzie swala zima la Baba Karobo kuweza kuwa chizi. Ni kweli nakualiseni kwamba huyu Mama Karobo aliweza kumwambia mwanzoni kwamba ngoma ndo inaanza. Kwa hivyo alimaanisha kwamba hii vita sio nyepesi, anakwenda kusimama yeye kama yeye kuweza kuhakikisha vita hii anaipambania ili kusudi iweze kunoga au kuwa ya kitofauti. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba yote kwa yote yanakuwa namna hiyo hapo. Basi najua huenda ukawa unajiuliza vitu vingi, lakini nikwambie tu kwamba Baba Karobo atapona, usio na wasiwasi, atakuwa vizuri, lakini mwisho wa siku lazima wamkamatishe huyu mdada waweze kumjua. Tunapoelekea ni kwamba atajulikana kabisa kwamba huu ni adui. Kwa hivyo kila kitu kitaweka wazi, alafu kisha jambo litakuwa ni la kudili naye. Na imani kubwa huenda unafurahia kile ambacho kinazungumzwa. Nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kufurahia tamthilia hii, basi onyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Asante, sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitendo cha Mama Karobo kwenda hapo ni kujitafutia matatizo makubwa sana, na hapa tukiachana na jinsi gani alivyofika, ambapo nitakujuza baadaye amepajuaje hapo, Alipo Baba Karobo. Kwanza ningependa tuanze kuzungumzia lengo lake la kwenda hapo. Kumbuka, baada ya kusikia Baba Karobo anaishi nyumba ya kitajiri, kichwa chake kilichanganyikiwa sana. Na tumeona kabisa leo amesema kwamba Baba Karobo ni wake, hivyo mpango wake ni kwenda hapo aishi na Baba Karobo. Japo bado ana maswali mengi sana ambayo hayana majibu, kama vile kwamba Baba Karobo aliponaje ulemavu wake, bado hajafahamu aliponaje. Lakini pia kwa sasa swali kubwa na gumu ni Baba Karobo kapataje mali. Tuachane na hayo yote sasa. Je, kwa upande wako ndugu mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa mawazo yake ya kuweza kuhakikisha au mawazo yake jinsi anavyowaza kwamba anahitajika aweze kuishi katika nyumba hiyo ya kitajiri kwa sababu anaamini kwamba Baba Karobo ni wa kwake? Je, kwa sasa ataweza kufanikisha jambo hilo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda sana tamthilia hii, basi hakikisha unatoa support yako kwa kubonyeza neno subscribe. Hakikisha wakati unatazama video hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa lengo lake la kuweza kwenda hapo? Na je, nini kifanyike baada ya hapo, ambapo nitakujuza, lakini andika hapo kwenye comment ukishakwisha kubonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network KSM pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza humu ndani, tukijaribu kutazama pande hizi na pande hizi, tukijaribu kuleta ile picha jinsi gani ambavyo tamthilia zetu zinazidi kupamba moto. Hasa kitu cha msingi ni kwamba ambacho tunakihitaji hapa katika channel hii ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako uweze kutuambia hasa kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona aidha kipo sawa au hakipo sawa. Tutazungumza mengi sana. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza. Lakini wakati huo tukianza kabisa mwanzoni kabisa katika hii picha. Hii picha kuna sini au matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, ambao matukio hayo kiukweli na kiuhalisia yanaleta picha mpya kabisa na hisia kali za kitofauti ambazo zinakwenda kuwa mpya kabisa na zile ambazo zinaibua hisia. Kitu cha kwanza tukianza na ishu ya kwanza. Ishu ya kwanza ni ishu ya Madevu. Madevu kukutana na Lemi, lakini tumeweza kuona amemchangamkia kweli kweli na kupendezwa na yeye. Inaonekana kuna kitu. Tujua kabisa Mr. Madevu ni mtu hatari sana. Na je, atafanya jambo lingine tofauti kwa sababu amechangamka sana, anampikia chakula anakimbia, anamletea maji anakimbia. Kwa hivyo hapo kuna kitu. Lakini swala lingine lilikuwa ni la huyu ambaye ni Mama Karobo kuweza kumwagiwa nje na ule mtu ambaye alimkaribisha pale nyumbani. Lakini Mama Karobo anamuona kama fala sana, yani anamchukulia easy sana. Lakini pia huyu jamaa hamjui halisi Mama Karobo ni nani. Hapo kuna hiyo ni picha ya pili. Picha nyingine ambayo tumeweza kuiona ilikuwa ni Alufa pamoja na Fasheni na pamoja na mwamba mzima, ambapo Alufa, Fasheni pamoja na Nasra ambapo wameweza kukutana, lakini kumetokea kitu cha kitofauti ambapo kumetokana na sintofahamu jinsi ambavyo uhalisia umewekwa wazi, alafu kisha wana wamekuwa na hasira sana, hasa Rufa akiahidi kuweza kufanya kitu cha kitofauti zaidi. Lakini baya zaidi na kubwa kuliko, ndio tunaelekea katika moja ya tukio kubwa sana ambalo tuliweza kuliona pia la huyu binti ambaye ni Kizibo kupata ujauzito wa Rufa. Sasa hapo itakuwaje? Mbona mambo ni moto sana? Hapo itakuwaje? Kwa sababu Rufa sio muuaji, lengo lake lilikuwa niweze kulipiza kisasi. Sasa itakuwaje? Kwa hivyo hilo ni tukio lingine ambalo limeweza kutokea. Tukio lingine ambalo liliweza kujitokeza pale ni tukio zima la Mr. Lasa pamoja na Akalo, ambapo waliweza kuonesha hisia kali na kuweza kurudiana kwamba kwenye mapenzi. Walikuwa wanaishi, walikuwa hawajawa kihisia zaidi, lakini kwa sasa rasmi basi wameanza kurudi katika ile uhalisia wao, na sasa wanasema kwamba sasa wataishi kama wapenzi. Na tuliambiwa kabisa kwamba wameshakwisha kuzaa mtoto na mtoto. Lakini mbele zaidi tunazidi kuendelea, mambo ni moto. Tukio lingine lilikuwa ni la tukio lingine lilijitokeza lilikuwa ni la binti Kisoda akiwa na Juani, lakini pia baadaye akaja Mdoli akitaka aweze kumuita mama. Saa lingine tukio ni la yule ambaye ni tunafahamu kabisa Kisuzio, yeye pia alikuwa amekuja kuweza Cheki huyu ambaye ni Baba Karobo. Tukumbuka lengo lake la kisuzio aweze kudate na Baba Karobo. Kwa hiyo hapo bado kazi ni ngumu. Hasa nikualike tuweze kutafakari haya mambo, lakini pia kama nilivyokujuza kisha unabonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja juu ya tukio lililotokea, hasa tukianzia jinsi gani ambavyo Mama Karobo aliweza kufika hapo. Jinsi gani kwanza kafika hapo. Kumbuka wakati anajifikiria sana juu ya wakati anamwagiwa maji aliwaza sana, lakini kodi aliyopewa ni kwamba tunakumbuka nyuma kabisa aliweza kuambiwa kwamba je, aliweza kuulizwa na Juani kwamba Mama Karobo utakuwepo kwenye sherehe ya Karobo kwenye happy birthday. Hilo alikuwa swala ambalo ni kubwa sana, lakini ni kwamba ilikuwa ni taarifa ambayo ameipata kwamba kuna tukio limeandaliwa kwa ajili ya happy birthday. Lini tatizo ilikuwa ni itakuwa wapi, lakini lini anafahamu kabisa kwa sababu huyu ni mama amemzaa, kwa hivyo anajua ni tarehe ngapi alimzaa na happy birthday yake nipo lini. Kwa hivyo siku yenyewe ilikuwa inahusika. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema kwamba hapo kilitokea ni kwamba ile siku alijua kabisa kwamba hiyo siku basi watashiriki hawa wakina mamake na Juani, watashiriki, wataenda kule kushiriki. Kwa hivyo kitu alichokifanya walivyoenda kule pale, ikabidi aweze kuelekea kwa mama Juani na kukuta mfanyakazi kumuuliza kwamba wapi wanaelekea. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kimesababisha aweze kufika katika eneo la tukio. Ama hakika jinsi gani alivyofika. Sasa yote na hayo tunaachana nayo, ameshafika. Je, kipi kitakachotokea hapo? Ni kwamba ni malumbano tu, lakini yote kwa yote inabidi aweze kuwa mpole, kwa sababu lengo lake ni kuweza kufahamu kuhusiana na hizo mali Baba Karobo amezipataje, ili kusudi aweze kupata nafasi ya yeye kuweza kuishi ndani ya hizo mali. Kumbuka mipango yake na yeye ni aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wapo ndani ya huo mzunguko mzima, kwa sababu tunajua kabisa huu ni binti ambaye ana tamaa sana na amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo wakati tunaendelea zaidi kuna matukio mengi sana. Sasa tukija kwenye issue ya Mr. Hansi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wenye tamaa sana, jinsi gani ambavyo alichokifanya, amehakikisha kwamba anampa huduma nzuri binti mwenyewe, lakini pia hakikisha anatengeneza ukaribu na utofauti namna gani, jinsi gani ambavyo itakavyokuwa. Sasa tukianzana kwa yote kwa yote ni kwamba ameweza kutengeneza namna gani ambavyo atakuwa anamfanya aweze kuwa na furaha. Pia jinsi maongezi yalivyokuwa yameonyesha wazi kabisa kwamba Hansi ni mtu bora na mzuri sana kwake. Kwa hivyo lengo lake ni lipi? Hapa kinachokwenda kutokea ni kwamba mahusiano yanakwenda kusetiwa hapo karibu. Ni kwamba hapa naweza nikasema kwamba hili jambo ni sawa na huyu Madevu kapata dodo chini ya mwembe. Kwa hivyo jambo linalokwenda kutokea. Lakini pia uje kutazama moja kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiwaza ni kwamba tayari tunasema kwamba mahusiano yameweza kurejea kati ya rasmi, kwamba ni wapenzi sasa watakuwa wanaishi pamoja na wataenjoy. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba swala zima la kipi kitakachotokea tutaweza kuzungumza pia, lakini ningependa tuweze kupata mapumziko mafupi, alafu kisha tutakutana katika episode inayofuata. Sema sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Kitendo cha Mama Karobo kwenda hapo ni kujitafutia matatizo makubwa sana, na hapa tukiachana na jinsi gani alivyofika, ambapo nitakujuza baadaye amepajuaje hapo alipo Baba Karobo. Kwanza ningependa tuanze kuzungumzia lengo lake la kwenda hapo. Kumbuka baada ya kusikia Baba Karobo anaishi nyumba ya kitajiri, kichwa chake kilichanganyikiwa sana. Na tumeona kabisa leo amesema kwamba Baba Karobo ni wake, hivyo mpango wake ni kwenda hapo aishi na Baba Karobo. Japo bado ana maswali mengi sana ambayo hayana majibu, kama vile kwamba Baba Karobo aliponaje ulemavu wake, bado hajafahamu aliponaje. Lakini pia kwa sasa swali kubwa na gumu ni Baba Karobo kapataje mali. Tuachane na hayo yote sasa. Je, kwa upande wako ndugu mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa mawazo yake ya kuweza kuhakikisha au mawazo yake jinsi anavyowaza kwamba anahitajika aweze kuishi katika nyumba hiyo ya kitajiri kwa sababu anaamini kwamba Baba Karobo ni wa kwake? Je, kwa sasa ataweza kufanikisha jambo hilo? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda sana tamthilia hii, basi hakikisha unatoa support yako kwa kubonyeza neno subscribe. Hakikisha wakati unatazama video hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe.
Kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako, je, unahisi Mama Karobo atafanikiwa lengo lake la kuweza kwenda hapo? Na je, nini kifanyike baada ya hapo, ambapo nitakujuza, lakini andika hapo kwenye comment ukisha kwisha kubonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network ya KSM pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina huku tukizungumza.